Kwanza ni kuwaonya wale wote wanaodhani kuwa usimamizi wa mali za umma, kusimamia ukwepaji wa kodi, kusimamia uzibaji wa mianya ya kupoteza mapato, kukemea uzembe na wizi, yameondoka kuendana na kuondoka kwa Mheshimiwa hayati Dr. Magufuli. Mheshimiwa Spika, nataka niseme hayati mpendwa wetu amekwenda peke yake. Na kama nilivyosema siku ile tunamsindikiza kwamba maono, falsafa na mikakati aliyotuachia tunaendelea kuifanyia kazi. Hivyo basi wale wanaodhani yale yamekwenda naye wamejidanganya, yapo na tunayatekeleza. Nimeona nilisema hili Mheshimiwa Spika kwa sababu tayari kuna baadhi ya watu mashirika wameanza kulegalega kwenye utendaji. Wizi umeanza kushamiri katika baadhi ya maeneo. Lakini kuna wawekezaji ambao walikuwa kwenye njia nzuri ya majadiliano na serikali wameanza kuvuta nyuma. Nataka niwaambie kwamba mwendo ni ule ule.
Tuna imani na Samia. Tuna imani na Samia. Samia kweli. Kweli, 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 kweli Samia. Samia wetu. Kweli, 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 kweli Samia.
Mheshimiwa Spika, hapa tulipofika hatutakubali tena kurudishwa kwenye kuchezea rasilimali za nchi kwa gharama ya maendeleo ya wananchi. Mheshimiwa Spika, jambo la pili ambalo nilitaka kulizungumza hapa, na hapa nikemee vikali wale walioko kwenye mitandao. Ndugu zangu, dini zetu zinasema na ndiyo kanuni ya maisha. Tunakuja duniani lakini tutaondoka duniani. Na dini zetu zinasema kila nafsi iliyokuja duniani itapatwa na mauti. Lakini kila mauti yana sababu zake. Ndugu zangu, nimekuwa nikiona kwenye mitandao na nadhani wanaofanya hivyo wanajua kwamba hatutaweza kuwapata, wanatumia mifumo hiyo huko mengine ambayo bado hatujawa na uwezo ya kuwatafuta. Lakini niwaambie tutawatafuta. Nimekuwa nikiona kwenye mitandao taarifa za uchonganishi. Taarifa tuliyopewa na madaktari wetu ya kifo cha mpendwa wetu ni kutokana na tatizo la udhaifu wa moyo ambao ameishi nalo kwa takriban miaka 10. Kuna watu wanajitokeza katika mitandao huko, fulani na fulani na fulani wamempa sumu, fulani na fulani na fulani walikuwa wametega kitu hiki. Sasa mimi niwaambie, kama wana taarifa za maana waje tuwasikilize.
Vyombo vya upelelezi na uchunguzi vipo, waje tuwasikilize. Short of that, wasimame kuleta uchonganishi ndani ya nchi. Taarifa wanazozitoa ni za kugonganisha koo na koo, makabila na makabila. Ni hivyo, waache kuleta uchonganishi ndani ya nchi. Lakini kama wanajizatiti wanafanya hivyo kwa sababu hatutawapata, basi warudi tu kwa Mungu wao, wakajiulize kama hili wanalolifanya lina uhalali au lina maana gani. Warudi tu kwa Mungu, kwa sababu nao ni viumbe pia. Warudi kwa Mungu wakajiulize, je, wanayoyafanya ndiyo? Wangeambiwa wao hivyo wangekubali? Kwa hiyo mimi nilikuwa, Mheshimiwa Spika, nitumie jukwaa lako hili kukemea hayo mawili. Lakini pia niseme Mheshimiwa Spika, hii ni mara yangu ya kwanza kwenye historia ya taifa letu, au nchi hii ni mara yetu ya kwanza kwenye historia ya taifa letu kupata rais mwanamke. Kwa sababu hii